Bwana, mvutano kati ya Steve Mweusi pamoja na Shafi Brand unazidi kupamba moto. Tuliona namna ambavyo wawili hao wameingia katika ugomvi mzito ambao watu wengi hawakutarajia pengine hapa ambapo walipofikia. Sasa hivi wamefikia hatua mbaya sana ya kuanza kupigana na kutoleana maneno ambayo yasiyofaa. Sasa nini ambacho kimechukuliwa? Nini ambacho hatua inafuata baada ya hiki ambacho kinaendelea? Cha kwanza ikumbukwe tu, baada ya Steve Mweusi kupigwa aliweza kufika kituo cha Oysterbay kwa ajili ya kumfungulia kesi Shafi Brand kwa kile ambacho amekifanya, kumpiga na kumdhalilisha na kumtukana matusi ya nguoni. Hiyo ndio kesi ambayo amefunguliwa Shafi na Steve Mweusi pale kwenye kituo cha Oysterbay. Sasa alihitajika Shafi Brand siku ya jana kuweza kufika pale kwa ajili ya kutoa maelezo. Kwa hiyo Shafi aliweza kufika pale kwa ajili ya kutoa maelezo, lakini wanavyosema kwamba Shafi aliweza kumplease au kumwomba msamaha Steve ili waweze kuyamaliza, lakini kwa upande wa Steve yeye amekataa na kusema kwamba acha sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu imefika time ambayo kama wenyewe tunashindwa kuheshimiana, basi acha mamlaka husika wafanye ile ambacho wanataka kukifanya ili haki ipatikane. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea na kufikishana polisi hawajafika mwafaka kuyamaliza. Sasa hatua ambayo imechukuliwa na mkurugenzi wa Cheka Tu ambaye anafahamika kama COY MZUNGU ni kuwaita wawili hao, na wamekaa kikao kizito sana, kwa sababu Cheka Tu ipo na wasanii wengi sana, ikiwemo pale kuna Asma, lakini kuna Mama Mawigi, COY MZUNGU, Ndaro, Leonardo, lakini kuna Charlie Talent pia, kuna wasanii wengi sana ambao wako pale Cheka Tu. Kwa hiyo wameweza kukaa kikao cha ndani na maamuzi au kile ambacho wamekiamua uongozi wa Cheka Tu ni kuwasimamisha kazi au kuwasimamisha kushiriki kwenye stand up comedy takriban kwa miezi misita, kuto kujihusisha na Cheka Tu. Yani event yote ambayo itaandaliwa na Cheka Tu, hao wawili hawatahusishwa kwa chochote kile. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho COY MZUNGU amesema kwamba amewasimamisha wawili hao kwamba kuto kujihusisha na stand up comedy kwa upande wa Cheka Tu, lakini kama wanafanya vitu vyao wenyewe kwenye mitandao ya kijamii mingine huko it's okay, lakini anasema kwamba unapozungumzia Cheka Tu ni jukwaa kubwa sana ambalo watu wengi sana wanaliamini, lakini watu wengi sana wanalitazama, lakini pia wao ni kama vijana pia ni sehemu ya mfano wa kuigwa. Sasa ikiwa inatokea wanaanza kuleta utovu wa nidhamu, kwa hiyo sio kitu kizuri, kwa sababu wanasema serikali pia inawaangalia, viongozi mbalimbali wanawaangalia. Kwa hiyo pia nao ni mabalozi wa makampuni mbalimbali. Kwa hiyo kwa upande wa brand yao ya Cheka Tu, kwa hiyo ambacho amekifanya Shafi na Steve ni kama kuchafua brand yao. Kwa hiyo hiko ndo ambacho amekitamka COY MZUNGU kuwasimamisha kwenye upande wa stand up comedy. Lakini sasa hivi bado kesi ya Shafi Brand na Steve Mweusi inaendelea. Kwa hiyo Steve amekataa msamaha wa Shafi Brand na amesema kwamba atachukua hatua ikiwezekana amfikishe mahakamani kabisa kwa hiki ambacho amekifanya kumpiga mbele ya hadhara ya watu. Sasa nini comment yako kwenye hiki ambacho kinaendelea kati ya Steve Mweusi na Shafi Brand? Dondosha comment yako chini ya video hii, lakini usisahau kulike, kucomment, utukomentisha pia.